Nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na
Hili ndilo ulilotaka kuongea na mimi au kuna lingine zaidi?
Please, Abby.
Kama ni hili, basi acha nikupe majibu yako hapa hapa. Aika, siwezi kuwa na wewe kwa sababu yupo mtu ninayempenda. Siwezi kumsaliti. Naomba usahau kuhusu mimi kuwa na wewe.
Mbona sijachoka kulia nikikumbuka tulipoanzia. Kwa nini mimi pekee nateswa na mapenzi?
Abby.
Ulishawahi na mapenzi, mposta lokumiza tumjue, huenda majeraha. I can't forget you. I can't.
Oa. Vipi babu, mbona minuno kama hivyo? Halafu unataka kupita tu na kuingia ndani bila hata kunisalimia. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila nilikuwa na ombi moja kwako kaka.
Nalisikiliza hilo ombi.
Naomba kuanzia sasa yule mwanamke akija kwako kuhusu kunigusia kitu chochote kunihusu mimi, naomba mkatae na umwambie siwezi kuwa na yeye.
Du, kumbe mzigo umekuelewa. Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Utakuwa umetisha sana kaka.
Halafu mimi ninatoka kidogo na Jazira, si unajua leo ni weekend.
Hakuna shida, mimi mwenyewe nipo zangu ndani napumzika kidogo, maana kichwa kinaniuma sana.
Sawa, ila kama nitachelewa utamtafuta Tony ili alete mapato. Si unajua mtu mwenyewe yule haeleweki, anaweza akapeleka pesa zote kwa mademu.
Hilo limeisha.
Poa.
Toto chumba abuju buju. Sasa leo acha nijipime uwezo na ile dawa niliogewa na mganga, au itakuwa nililamba mavi bure. Hapa tulia nione nijaribu. Unajua nini Jazira? Yaani leo acha nikupe sifa zako. Yaani hapa Uswahilini katika mwanamke mzuri na beautiful wewe unaongoza. Na ili ukamilike huo uzuri wako inabidi uwe na mwanaume kama mimi, handsome boy, king wa mtaa. Unajua hapa Uswahilini kote wanawake kibao wananigombania, Kicheko kuwa na mimi, Kicheko kuwa na mimi, nakupenda. Mimi huwa nawakatalia, siwataki. Hivyo basi bahati imekudondokea wewe Jazira. Sasa labda nikuulize, unanitaka unitake, handsome boy?
Akutaki nani? Na kwa uhandsome gani ulikopo nao wewe? Yaani wewe hapo ulipo sura huna, Hela una, yaani una unachomiliki ni zero zero.
Kwa hiyo wewe Jazira umeamua kunitusi mchana kope, kunitia aibu, si ndio?
He, hilo nalo ni tusi. Asa wewe una maajabu gani? Yaani hapo ulipo ukiambiwa toa hata buku una. Au nalo?
Ah, kusema na ukweli hilo buku sawa mimi sina. Ila jelo nalo liko mfukoni.
Embu kwenda huko. Hilo jelo lako baki nalo litakusaidia kwenye maisha yako. Tusipotezeane muda.
Vipi? Kuna nini hapa na huyu kichekesho?
Wa, anko, koma na ukomae. Mimi siitwi kichekesho, naitwa Kicheko aka King wa mtaa aka Handsome Boy, asali yao, asali ya warembo. Hey.
Mpuuzi mmoja wewe. Kwa sukari gani uliokuwa nayo? Alikuwa anakuambia nini? Alikuwa anakutongoza?
Yaani alikuwa anataka kuniletea mikosi tu sasa hivi.
Oa dogo, hizi ni mali za watu. Kuwa makini sana na.
Yani yule demu ananiita mimi mkosi. Ah, kuba babake, isijapenda nimemind, tutaoneshana ukenge. Yani kanitukana mchana kope, kanifanya niruke aibu, mimi najulikana hapa mtaani. Ah, alafu yule mganga itakuwa kanipiga nini? Ah, hapa kuba babake hamna mganga pale. Hapa tayari nishapigwa hela, nimeumbuka. Ah, kuba babake yule msikaji ndo vile vile. Ao, kwanza mwendani. Sasa wewe kukosa ile. Hii mbaya sana.
Tililika vesi tunamwaga tam tam, imeshika fresh god pesi pam pam, nyam nyam kutafuna wanazita kam kam, MP na watoto tupo sawa dam dam, nipe leo ni mumunye mana leo na ham ham, maji ya Bukoba aa nipe ya zam zam, kubanjuka kukunjuka ni hum, tunamizuka tupo fresh tushavuta na ndum, sashtuka tupashuka ni chum, paka wanakufa maana huku ndani kugumu, huku ndani kugumu, tuko fresh na waone kitaya ni machizi na masela yana masita wanasema yedema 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 ah. Yedema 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 ah. Yedema yedema yedema. Madam, karibu kwenye himaya ya viazi tamtamu. Ehe, nikuhudumie nini? Ndoo kubwa au ndogo?
Hapana, sihitaji chochote. Nilikuwa namuulizia Bilivu, sijui yupo,
Hapana, dereva hajafika.
huwa anafika saa ngapi? Labda
Ah, mida yao kufika huwa ni saa 4 au saa 5, ikiwa kama mimi niko hapa ofisini.
basi sawa.
Moyo umetandagiza, mapenzi kwa wengine nuru mie naniumiza. Kwani nilifosi useme unanipenda, ulikuwa na ng'onga dia. Yani usiku wa manane nashindwa lala, kichwani unanijia. Sometimes nafosi
Mlembo, naona leo umeamua kuja asubuhi asubuhi kunivamia, maana sio kawaida yako kabisa.
Yaani ukiona hivyo basi ujue una thamani kubwa sana katika maisha yangu. Kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Sawa, hamna shida. Tunasimama au tunakaa?
Tukae bwana.
Basi ngoja ningeenda nikavae.
Sawa.
Abi, yaani muda wote mwanangu unajiandaa wewe tu. Kaka. Karibu.
Karibu karibu nini baba? Hapa ni nyumbani kwangu, hata usingenikaribisha ningesogea tu. Haya, huyo mpuzi mwenzio yuko wapi?
Abi. Abi.
Wewe. Yaani ukijaribu kuinua hizo ngoko zako, utauona upande wangu wa pili. Shenzi Dar es Salaam wewe.
Mzee, habari yako?
Unajichekesha chekesha nini kama malaya kaona pesa wewe? Sijaja kupoteza muda hapa. Kilichonileta ni kutaka kujua juu ya chumba changu. Tulielewana nini nyinyi kuwa hapa?
Mzee, ndo tulikuwa katika hatua za mwisho kukamilisha kodi yako, na hata jioni ya leo isingepita tungekuwa tumeshakuletea. Naomba tuvumilie tu masaa kadhaa kuanzia sasa.
Nimesema sihitaji tena pesa yenu baba. Nimegundua nyie ni wababaifu. Sasa ninachokitaka mpaka kufikia kesho jioni mwe mmenikabidhi nyumba yangu. No discussion.
Sasa Ngonde.
Kijana, nadhani mmenielewa. Sijaja kuimba ngonjera hapa. Nadhani tumeelewana.
Kaka, achana naye bana. Kama mtu hataki kukuelewa, si basi tutafute mahali pengine. Kwani katika nyumba hii nao nyumba.
Umesemaje? Au sijakusikia vizuri baba? Umesema hii sio nyumba. Ni nini? Ni banda la njiwa au ni pagale la kuku?
Unajua nini wewe dingi? Una nyodo kinoma yani. Ili ndo tatizo la kumiliki nyumba za ulisi babu.
Sasa kwa kuwa umeamua kunitusi na mimi nimebadili maamuzi. Yaani unaitishia kujamba wakati unaalisha. Nasemaje wewe? Kichwa kibaya pamoja na mwenzio. Leo leo sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Nawapa masaa matatu tu muwe mmeondoka. Sasa ole wenu nirudi nikute kenge humu ndani. Ndio mtajua kwamba kwa nini waliniita Ngonde, Ngonde Kimamula. Na nishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Shenzi Dar es Salaam wewe.
Usitufanyie hivyo mzee Ngonde. Sasa mzee, ndio umefanya nini sasa? Unafikiri tutaenda wapi? Au unasema kupeleka vitu vyako?
Anakera bana. Mtu gani asiyeelewa? Muda wote anataka kubembelezwa yeye tu. Potelea bondeni bana.
Usiseme potelea bondeni. Unafikiri tutaenda wapi? Na vitu vyetu tutaviweka wapi? Kuna muda inabidi uzizuie hizo hasira zako. Sio kila muda unapayuka payuka tu.
Ehe. Aya, niambie ndugu wangu, kuna jipya gani? Maana naona kama umenipaka dudu washawasha. Muda wote nipo ndani navaa, masikio yote yananiwasha. Nawaza huyu Big Dada anataka kuniambia nini?
Unapenda sana umbea wewe. Ila ni jambo la heri ambalo linaweza kwenda kuleta furaha mbeleni.
Sawa. Ndio nipo hapa nataka kulisikia.
Okay, Jazira. Nimeongea na mama mkubwa na nimemwambia kila kitu kuhusu Abi. Na mama mkubwa ameridhia. Amesema kama inawezekana basi bwana yule afanye utaratibu haraka tuweze kufunga ndoa.
We, kwa hiyo Trisha, unataka kuniambia umezamiria kabisa kuolewa na Abi?
Ndiyo Jazira, sababu nampenda sana na sihitaji kumpoteza.
Sawa, ni vizuri, ila ujue wewe ni mrembo sana. Kwenda kuolewa na Abi ni kwenda kupoteza ubora wako na kutaka kwenda kuishi maisha ya shida sana. Kwa nini usimsubiri Ochu arudi? Kwa sababu familia ya Ochu iko vizuri, hata Ochu pia yuko vizuri kifedha.
Naelewa Jazira, lakini mimi nahitaji upendo wa dhati na sio pesa. Abi ni mwanaume tofauti sana kwangu. Kwa hiyo hata kama ni maskini Mimi niko tayari kumvumilia. Kama ni pesa tutapata tu, maanake pesa zinatafutwa.
Hapo mimi siongei neno. Kwa hiyo ulitaka nikushauri nini ikiwa majibu yote unayo wewe?
Jazira, mimi nataka Abi anioe haraka sana ili furaha yangu iweze kuongezeka maradufu nikiwa kwenye ndoa. Ila nawaza naanzaje kumwambia hili swala?
Hapo sasa.
Kwa hiyo leo mama wapi?
Nilimwacha nyumbani, maana mimi nilitoka kidogo nikiwa na hasira sana, ila tageti yetu ilikuwa ni kwenda sokoni.
Sawa, mimi nitawasaidia na sio kuwasaidia tu, niko tayari kubadilisha maisha yenu kabisa.
Kivipi yani? Bado sijakuelewa maana yako.
Najua Abi anipenda, ila mimi nampenda sana Abi, na furaha yangu ni kuwa karibu naye na kupata mapenzi yake kivyovyote vile. Hivyo ili niweze kuwa karibu naye, nataka wewe unisaidie kumshawishi akubali kuwa karibu na mimi, na mimi niko tayari kuwahamisha huko mkaishi sehemu nzuri.
Unamaanisha unachokisema madam?
Kwa 100%, ila sharti ni moja tu, Abi akubali kuwa na mimi, hata kama atakuwa na mwanamke mwingine, ila akubali kuwa na mimi, awe ananipa penzi tu.
Niachie mimi hiyo kazi.
Sawa.
Moyo, hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima. Natangaza nampenda.
Vipi kipenzi changu, furaha ya moyo wangu, uko poa?
Ya, niko poa, lakini sio sana.
Kwa nini sio sana mume wangu? Kuna tatizo kwani?
Ndio,
Ni tatizo lipi hilo ambayo inakufanya unakosa amani kiasi hiki?
pale nyumbani tunapoishi tunadaiwa kodi na baba mwenye nyumba, na leo asubuhi amekuja, tumekwaruzana naye, hivyo ametoa amri tuhame, hataki kabisa kutuona. Sasa hapa najiuliza tutaenda wapi ikiwa hatuna hata pesa ya kulipia chumba.
Pole sana. Basi nakuomba usiwe hivyo. Ukiwa hivyo unanifanya moyo wangu unakosa amani kabisa. Kama ni kuhusu pesa, mimi niko tayari kuuza mkufu wangu wa dhahabu nilioachiwa na mama yangu, ili mradi nikupatie pesa uweze kulipa kodi. Naomba nipatie kama lisali moja na kuleta hiyo pesa.
Ona moyo, hisia zinavutana, na
Trisha, Trisha.
tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima.
Kidogo afadhali. Mbaya hiyo. Hii mbaya sana. Huyu mzee atanielewa kweli? Huyu mzee Ngonde na ananongwa. Kazi ipo. Shikamoo mzee wangu. Na samahani sana. Unajua mi kijana yako leo nimeshinda kukaza, na nikiangalia chocho zote ziko wazi, watu leo wanapita wamefurika. Sasa mzee wangu, nikaona ukuta wako umelegea, mimi nikaamua kufanya huo strong, na ndio maana ukanikuta hapa.
Asante baba. Sasa kila siku nilikuwa namtafuta mtu ambaye ananiozeshea ukuta wangu, lakini kumbe nahangaika we, mtu mwenyewe uko hapa hapa. Sasa leo red handed nimekukamata. Una la kujitetea baba? Sasa nisikilize vizuri. Hapa unatakiwa uchague mambo haya
Mawili.
mangapi?
Mawili.
Asante. Iko hivi baba. Jambo la kwanza ni kuozesha hizo kende zako hadi huyo Asmani kibaka wako aseme hiki nini, au uchague kulipa faini 200,000. Chagua moja katika hiyo.
Hiyo mbaya sana mzee wangu. Kusema na ukweli, masharti yote ulionipa ni magumu lakini pia mimi pesa sina mzee wangu, mzee kijana pesa sina. Alafu mzee baba, ukiniozesha hizi kende zangu, mimi nitakuwa mgeni wa nani eh? Hebu kuwa na binadamu basi hata kidogo mzee wangu, nionee huruma, mimi yatima mwenzio eh.
Bahati mbaya baba. Yaani wewe kukojoa kwenye ukuta wa nyumba yangu unasema ni bahati mbaya, si ndio? Haya basi sawa, fisi bilai, pata wewe nikose mimi. Unaweza kwenda.
Mzee Ngonde, umenisamehe kweli kabisa, kweli kutoka moyoni?
Ndiyo, nenda.
Umepoa, umepoa mzee. Yaani hapa mimi nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu, hey. Yaani nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu urefuke na upate suti nyingine mpya na kofia mpya na ndevu ziongezeke kuwa nyingi kama Alshababi. Sinaweza kwenda?
Nenda baba, tena nenda na amani. Mimi namwachia Mungu.
Ah, sawa mzee. You have a good day. Mzee Kimamula, ndo nini? Mzee, mzee Ngonde wewe. Mzee, nimeona vizuri au macho yangu yameniongopea eh? Si nimeona hapa unachota mchanga unyowe wangu eh? Vipi mzee?
Macho yako yamekudanganya baba. Mimi nimechukua mchanga nikampe mke wangu asugulie sufuria.
Mzee Ngonde, hii mbaya sana. Hiyo michezo mimi naijua hapa da kitambo sana. Alafu mzee Ngonde, mzee wangu, baba yangu eh? Si tulishakubaliana ukaniruhusu mwenyewe kwa moyo mmoja niondoke. Sasa kwa nini haya yanatokea eh? Mimi mwenzio yatima, usifanye hivyo, nionee huruma eh? Alafu we mzee wewe unalana sana.
Umechelewa baba. Yaani ndio unajua kwamba leo mimi nina laana. Mimi nina laana, tena laana kweli kweli. Kwa sababu nimeona wewe tunakoelekea unataka kunichezea akili. Sasa ili tusichezeane akili na kusumbuana ubongo, iko hivi. Ili kila mtu afe na chake, 50 kwa 50. Nikuozeshe kende au natoa pesa yangu?
Mzee wangu, mzee wangu. Sasa ukiniozesha hizi kende zangu mimi itakuwaje? Na mimi mwenzio hapa kijana wako, mimi napenda sana mademu. Ukiniozesha mademu sio utanikataa mimi. Sema sio kesi. Mimi hiyo 200,000 mimi nitakupatia yote. Sema we mzee, wewe Ngonde, we mzee jau sana, ila utaingia katika formation yangu, tutaoneshana.
Asante.
Vipi ndugu yangu, mbona kama unazunguka zunguka kama ndege aliyepoteza kiota chake? Kuna shida?
Shida haipo, ila kama utashindwa kunielewa, shida inaweza ikawepo.
Kukuelewa nini sasa?
Abi, naomba utege sikio lako na akili zako kwa makini kunisikiliza. Tena naomba unielewe sana ndugu yangu.
Sawa, nakusikiliza.
Ni kuhusu Aika. Abi, nisikilize kaka. Najua utanifikiria vibaya, ila hii ni kwa maslahi yetu na maisha yetu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo kama unavyotaka wewe. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaanza kuelewa wewe ni nani na upo katika maisha yangu kwa ajili gani. Na kitu kingine, najuta kukubali ombi lako. Nadhani mpaka leo hii ningekuwa sijakubali ombi lako, ningekuwa na Trisha wangu. Na hata tungekuwa na maisha magumu kiasi gani, mioyo yetu ilikuwa imesharidhiana.
Lakini Abi, mimi nakupenda sana. Na Trisha amekufa kwa mipango ya Mungu. Mimi nipo kwa ajili ya kukupa furaha kama nilivyokuahidi.
Bila kupepesa macho Aika, bora nikwambie ukweli. Sijawahi kukupenda hata siku moja, na wala hisia zangu hazijawahi hata siku moja kuwaza kuhusu wewe. Ulinilazimisha tu.
Moyo umetandagiza, mapenzi kwa wengine nuru mie naniumiza. Kwani nilifosi useme unanipenda, ulikuwa unang'ong'a dia. Yani usiku wa manane nashindwa lala, kichwani unanijia. Sometimes nafosi tukutane, wanichomesha mahindi miguu inaumia. We mbaya, si ungesema ningelijua cha kufanya mie. Amwaya, nimejua moyo wangu uliutupa ukaukanyaga. Kama utani uliingia kwa mtima, leo umeniacha umeenda zako. Umejawa visirani, nashindwa sema sababu ulikuwa moyoni.